Haleluya. Asubuhi ya leo tutakuwa na wimbo unasema nguvu iletayo mabadiliko au nguvu iletayo ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu iletayo mabadiliko au nguvu iletayo ushindi. Kwa hiyo ndio utakapokwenda wewe inafaa unaweza kuandika. Haleluya. Najua wote tunapenda ushindi jamani, si ndio? Ya, ushindi ni kitu kizuri. Najua unapenda ushindi na hakuna mtu ambaye hapendi ushindi kikawaida. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ila ajapokuwa tunapenda ushindi, mara zote huwa hatupati ushindi. Haleluya. Kwa sababu mbalimbali zilizo ndani ya uwezo wetu, zingine zipo nje ya uwezo wetu. Mungu asifiwe sana. Si ndio jamani? Si mara zote tunapata ushindi katika mambo tunayofanya, lakini Mungu anapenda tupate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu anapenda tupate ushindi. Kwa hiyo siku ya leo tunajifunza nguvu inayoweza kutusaidia tuweze kupata ushindi au kupata mabadiliko kwenye yale mambo ambayo tunatamani tuyapokee mabadiliko chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema mabadiliko hatumaanishi mabadiliko, tunamaanisha mabadiliko chanya, yale ambayo tunayatamani kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kabisa Mungu alipoumba dunia, tukianza pale mwanzo, Mungu yeye alikuwepo ila dunia haikuwepo. Si ndio jamani? Yeye alikuwepo, yani alikuwepo. Ndio maana tunajifunza tumesema kwamba Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuleta mabadiliko. Tukaanza kuona mabadiliko kwenye hivi vitu vyote aliposema liwe jua likatokea, iwe bahari ikawa, iwe nchi kavu, iwe milima, vitu vyote vikatokea, iwe miti ikatokea, wanyama wakatokea, mabadiliko yakatokea. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna mtu au kama kuna kitu kilikuwa pamoja na Mungu na wakati Mungu anasema hakikuwepo, kilipokuja kurudi kilikuta mambo yako tofauti. Natoa mfano, si ndio? Kwa yaani kama kuna mtu alikuwa pamoja na Mungu siku wakati Mungu anaongea haya mambo yawepo, kama yule mtu alikuwepo kabla ya pale, aliporudi alikuta kuna mambo mengine yamefanyika ambayo Mungu ameyatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mabadiliko ni tabia ya Mungu, na kila wakati Mungu amejitahidi kufanya vitu vipya ambavyo vitampa yeye utukufu na kutusaidia sisi watu wake tuweze kufikia kile ambacho Mungu anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo na sisi kuna nguvu ambayo Mungu ameiachilia ndani mwetu alipotuumba, ambayo inaweza ikatusaidia kuyafanya mambo yawe vile tunavyotaka sisi, sio Mungu tena. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Utanielewa baadaye kwamba na sisi tumepewa uwezo wa kusababisha matokeo fulani katika mambo tunayohitaji, au uwezo wa kusababisha ushindi tunapokutana na mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipotuokoa hakutegemea tubaki vile vile tulivyokuwa alivyotukuta. Anategemea kuona vitu vipya vikitokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya ile nguvu aliyoiachilia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe ulivyookoka na sasa hivi hauko sawa, kuna kitu kimeongezeka. Haleluya. Kama ulikuwa huwezi kuomba, sasa hivi unaweza kuomba. Kama ulikuwa huwezi kuhubiri, sasa hivi unaweza. Kama ulikuwa huwezi kushuhudia, sasa hivi unaweza. Kwa kuna mabadiliko umeyapokea ndani mwako. Yale mabadiliko haujajisababishia wewe mwenyewe. Kuna nguvu iliyomo ndani mwako iliyosababisha yale mabadiliko yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kabla ya kuipokea ile nguvu hukuweza kuwa hivyo ulivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa ile nguvu iliyoko ndani mwetu haijachagua vitu vya kubadilisha. Naomba unielewe. Ile nguvu iliyokubadilisha wewe ukawa hivyo ulivyo haichagui vitu vya kubadilisha au haina ukomo kwenye vitu vya kubadilisha. Inao uwezo wa kubadilisha kila kitu unachokihitaji, ila mpaka utakapoelewa kwamba inao uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa. Ngoja nikwambie mfano mzuri. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu mzima. Haleluya. Ila sio Bwana na Mwokozi kwa kila mtu mpaka pale ambapo mtu atampa nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi kwake. Ila hakumfanyi yeye asiwe Bwana na Mwokozi.
Kama ambavyo tumesoma asubuhi kwamba Mungu ni wa kuaminiwa, si ndio? Kwa hiyo tatizo sio kwamba Mungu hawezi kuaminiwa, Mungu ni wa kuaminiwa, ila mpaka pale utakapompa nafasi ya kuwa wa kuaminiwa kwako ndipo atakapokuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile nguvu iliyoko ndani mwako haichagui vitu vya kubadilisha, ni wewe utakapoipa nafasi ya kubadilisha chochote unachokiona mbele yako unachotaka kufanya mabadiliko. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema ya kwamba mabadiliko sio tukio, ni mchakato baada ya wewe kujua kwamba kuna jambo natakiwa nilibadilishe. Haleluya. Haleluya. Hayatokei tu, yanasababishwa na mtu wa kwanza ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ushindi hautokei kama uyoga. Asubuhi kuta pale mna kitu kile jioni unakuta kuna uyoga umeota vizuri kabisa. Unajiuliza ulikuwa wapi? Ushindi unasababishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa iko nguvu ndani ya kila mwamini ambayo Kristo ameiachilia tangu ile siku uliokoka. Umepewa hiyo haki ya kuanza kusababisha mabadiliko kwenye hali mbalimbali ambazo unakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nguvu ya kwanza inayoweza kusababisha ushindi katika maisha yako inaitwa imani. Andika imani. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa imani. Kisayansi iko milango mitano ya fahamu, si ndio jamani? Tumesoma hivyo na tunajua hivyo, si ndio? Ukizaliwa mara ya pili katika Kristo unapewa uwezo wa ziada wa kuanza kufanya vitu ambavyo sayansi haiwezi kufanya. Haleluya. Haleluya. Unapewa ufahamu wa ziada, unapewa nguvu nyingine ya pekee. Hiyo nguvu ndiyo inayokufanya wewe uwe tofauti na mtu mwingine yeyote. Haleluya. Ndiyo maana wewe unaitwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo nguvu ya kwanza inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati najifunza somo hili nilijifunza kama aina mbili za imani ambazo zinafanana. Aina mbili ya imani ambazo zinafanana. Imani ya kwanza mimi nimeita imani ya Kristo, kwamba wewe ulipoamini kwamba Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulipokea imani ya Kristo tukakuita Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo sio dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani. Haleluya. Haleluya. Haleluya jamani. Sijui kama mnanielewa. Ukristo ni imani. Kwa hiyo imani ya kwanza ni imani ya Kristo. Hiyo inakufanya uwe kiumbe kipya, uwe mtu mpya, mwenye mtazamo mpya, mwenye maisha mapya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya pili nikaita imani katika Kristo. Imani ya kwanza nimesema imani ya Kristo. Imani ya pili imani katika Kristo. Utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Imani katika Kristo haiwezi kutokea bila mtu kuwa na imani ya kwanza ambayo tumesema ni imani ya Kristo. Haleluya. Au kwa lugha nyepesi, kumwamini Kristo. Imani katika Kristo ni imani ambayo Mkristo anakuwa nayo katika maisha yake yote dhidi ya mambo yote anayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wawili waliomwamini Kristo wanaweza wakatofautiana viwango vyao vya imani katika Kristo. Sijui kama unanielewa. Sio nielewa jamani? Yaani wewe kuwa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu unaweza usivifanye kwa sababu bado hujampa nafasi ya yeye kuwa kufanya. Bado bado imani yako haijakuwa katika yeye juu ya lile jambo. Ndio maana nimesema imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani unapokutana na ugonjwa, una imani gani katika Kristo juu ya ugonjwa? Si umeokoka? Tumeokoka wote. Tuna imani gani? Kila mtu utakuta ana aina fulani ya imani au ana aina fulani ya imani katika jambo analokutana nalo tofauti na mtu mwingine. Haleluya. Kwa imani naizungumzia leo, sizungumzii imani ya kwanza. Wote hapa tumeshaokoka, tumemwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Fine. Tunaingia kwenye aina nyingine ambayo katika Kristo, ile ambayo Tuweze kuishi siku zote na kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka na mstari wa 4, mistari hiyo miwili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza alafu tunaingia mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na mstari wa 4 anasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anayeamini Yesu ni Kristo. Haleluya. Kwenye Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Bar Yesu, sawa? Kwa Yesu litakuwa jina kama jina. Sawa? Haleluya. Ila kitakachokufanya uzaliwe na Mungu ni kumfanya Yesu awe Kristo. Haleluya. Kristo sio jina, Kristo ni cheo cha nafasi ya utendaji ambayo Yesu aliyezaliwa na Bikira Mariamu alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Kwamba kinachotufanya sisi tuokoke sio kwa sababu tumwamini Yesu tu, ila tumemfanya huyo Yesu tuliyemwamini awe Kristo. Kristo ni mpakwa mafuta au Masihi, mtu aliyekuwa assigned, aliyewekwa wakfu kufanya kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya sisi kumwamini huyo Yesu kuwa Kristo, kumwamini Yesu kuwa Kristo, kwamba huyo Kristo ndiye anayeweza kutuokoa, na sisi tukazaliwa mara ya pili na Mungu. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 4 anasema hivi, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda, na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kushinda kwa aina nyingine yoyote ambako tunaweza tukakutegemea au tunaweza tukakuzungumzia kama hatujawa na imani katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Juzi kuna binti mmoja tulikuwa tunamshuhudia, tulikuwa na mtumishi wa Mungu William. Mwambie umeshakusikia habari za Yesu? Akasema nimewahi. Kila kitu anajua. Akasema kwa kweli mimi sisali, sina dini, yani mimi nipo tu. Kwa nini? Nadhani familia yetu yote wako hivyo. Akasema familia yote wako hivyo. Kwa hiyo baba mama wasali na wao wasali. Katika kumwelezea kushuhudia akawa anabishabisha. Mungu akanipa ufahamu mmoja, nikamuuliza swali, je, unashinda dhambi? Akasema kwa kweli kutokana na kazi ninayoifanya hii kushinda dhambi. Kwa kweli yani sisi kwenye hii professional yetu labda tukisha miaka 50, 60 hivi ndio unaweza sasa ukaanza kujipa uhakika wa kushinda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye alijiona kwamba yuko salama au yuko sawa, anasema mimi siendi huko disco, sifanyi nini, sifanyi mambo yote mabaya. Yeye nikamuuliza, unaweza kushinda dhambi? Kuna labda nitegemea kuna dhambi, nikamtajia nikamwambia yoyote ambayo wewe unajua ni dhambi. Akasema kwa kweli siwezi. Haleluya. Haleluya. Kwa kinachotupa ushindi dhidi ya jambo lolote na dhambi ikiwemo ni kuwa na imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ya Kristo ambayo nimezungumza mwanzoni inatupa sisi haki ya kuwa wana wa Mungu na kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana unaweza kuwa Mkristo duniani ukapigika mpaka mwisho, ila mbinguni ukaingia. Hiyo haina shida. Haleluya. Kama Lazaro yule maskini alienda mbinguni, alikuwa maskini tena maskini wa kufa. Lakini imani ya pili ambayo inaizungumzia, imani katika Kristo, inakufanya uwe mshindi hapa duniani. Haleluya. Ukishinda hapa duniani, kwa sababu tayari umeshapewa nafasi ya kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu umemwamini Kristo, ile imani ya kwanza, na mbinguni unaenda. Haleluya. Kwa hiyo Kristo hakutuokoa tu ili twende mbinguni, bali alituokoa pia kudhihirisha nguvu zake na ushindi wake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Kwa hiyo hapo ulipo Mungu hajakuokoa, amekuokoa na amekupa Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii imani ya pili inatupa ushindi na mabadiliko halisi katika mambo yote tunayoyahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17. Naomba unifuatilie kwa makini, naamini kuna kitu Mungu atasema na wewe asubuhi ya leo. Mungu asifiwe. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 na mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Mstari wa 14 mpaka mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi, Mathayo sura ya 17. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Wale wanafunzi wa Yesu wote walikuwa wanamwamini Yesu, na kuna vitu vingine walikuwa wanaweza kufanya. Yesu walipokutana na ile pepo walilikemea kwa sababu walikuwa na experience kwamba tushakukemea pepo sehemu fulani ikatoka, hata ile itatoka. Haleluya. Kwa ghafla wakakemea pepo la kifafa, halikutoka. Yule mwenye mtoto akabidi amwendee Yesu. Akamwambia, Bwana, naomba unionee huruma, huyu kijana wangu ana pepo la kifafa na nimepeleka wanafunzi wako wameshindwa kufanyaje? Yesu akamwambia, nini? Mtakaa na nyinyi wenye imani haba hata lini? Haleluya. Haleluya. Akasema, mleteni kwangu. Mstari ambao naupenda zaidi anasema mstari wa 20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Wanafunzi baadaye wengine wamfuate Yesu wamwambie, Bwana, aise, imekuwaje? Hawakuweza kumuuliza mbele ya watu pale, kwa sababu ilikuwa kama wamefedheheka, kwa sababu Yesu alikemea mbele za watu. Wakamfuata Yesu mchemba, Bwana, mbona sisi tumeshindwa kumtoa? Akasema, kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa maana nyingine, Yesu alikuwa anawaambia kwamba kila aina ya tatizo ambalo utakutana nalo lina aina ya kiwango cha imani ambayo lazima uitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kama umeweza kumwombea kuku aliyekuwa anaumwa akapona, lazima umove kwenye viwango vingine. Kama alikuwa ni kuku mmoja, ya kunyoosha mkono na kuombea kuku 10, kwa sababu hiyo pia ni kiwango kingine. Haleluya. Haleluya. Maya huwa napenda sana kutoa mfano wa kuku kwa sababu mara kwanza kazi Mungu ananifundisha mambo ya imani nilipookoka, kuna kuku mmoja alikuwa amevunjika mguu. Sasa kwa sababu amevunjika mguu nilikuwa namhurumia, hapo mimi nilikuwa napenda penda kuku, alikuwa bado mdogo mdogo. Nikamchukua ile kuku nikamfunga mguu. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaona mguu unavimba, yani unavimba. Kwa nikamuombea. Haleluya. Nilikuwa nafanya kitu ambavyo kama vile, yani nilikuwa na imani hiyo kwa sababu nilifundishwa hivyo kwamba lazima uamini. Haleluya. Kwa nikaomba katika jina la Yesu kuku namuombea Mungu apone. Yule kuku alipona. Haleluya. Kutoka kwenye kiwango kile cha kuku, haleluya, Mungu akanipeleka viwango vingine. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano mwingine. Juzi nilifundisha kwamba kuna vitu vingine lazima uviambie, si ndio? Alifundisha mchungaji, si ndio? Kwamba Yesu aliwaambia ule mtini, alikuwa anaongea nao kama ambavyo unaweza kuongea na mtu akakusikia. Siku moja hapo hapo wakati nimeokoka, kipindi hicho ambacho cha muujiza wako umetokea. Kuna mtu mmoja alinipa simu. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimiliki simu, ilikuwa form 1. Hiyo simu ilikuwa ni mbovu. Sasa simu yangu mbovu nini, nikasema nipe tu hivyo hivyo bwana. Mimi sijui nitaenda kufanyaje, lakini nipe. Kwa nikachukua ile simu nikakaa nayo.
Simu mbovu haiwaki, yani haiwaki, sio kwamba mbovu haiwaki. Kwa sina line, sina nini, kwamba tu na mimi na simu ya mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila siku naiangalia mbovu. Siku moja nikasema hebu hii simu inashindikana nini? Nikaiombea. Baba, katika jina la Yesu, hii simu naomba iwake. Kaiweka, nikaondoka, afu nikasahau. Zikapita kama siku tatu, nikasahau kama kuna simu ndani. Sikuwa nimeishika, nikabonyeza tu hivi. Nikasema simu imewaka. Katika mazingira ninachokwambia ni ukweli.
Amen.
Mungu asifiwe. Ile simu ikawaka. Katika wakati huo huo, maanake Mungu alikuwa ananihamisha na kunipeleka viwango, tukabadilisha zoezi, tukaanza kuombea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amina nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka uende, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Ambapo sehemu naipenda kabisa ni hii, isikilize. Wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Ngoja nikupe hapo ufunuo. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Tunaamini kabisa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya. Lakini kitu cha ajabu, Yesu anasema hivi, mkiamini, mkiwa na imani ndogo kama punje ya, sio imani kubwa, akasema imani ndogo ambayo Yesu anaamini kila Mkristo anaweza akaifikia. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa hataki watu wanafunzi wake wawe na imani kama ya kwako. Alikuwa anataka wawe na imani ndogo tu. Haleluya. Haleluya. Akasema mkiwa na imani hiyo mtauambia mlima huu ng'oka ukatupe kule, na utafanyaje? Utaenda. Lakini halitakuwepo neno lolote lisilowezekana. Sio kwa Mungu, anasema hivi kwenu. Sisi tunanielewa? Maana yake nini? Mungu ametupa mamlaka na neema ya kufanya mambo yote kwa niaba yake. Haleluya. Mungu ametupa neema na mamlaka ya kufanya mambo yote kwa niaba yake. Wanafunzi walikuwa wanafanya vile kwa niaba ya Yesu kwenda kukemea lile pepo. Ndio maana iliposhindikana ilibidi wapewe rufaa. Pepo alipewa rufaa kwenda kwa nani? Unanielewa? Kwa hiyo kama angetoka hakuna haja ya kuja Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiwango cha imani yao kilishindwa kutoa pepo la aina ile. Lakini Yesu aliwaambia kwamba nyinyi, kwa maana nyingine ni kwamba imani yao ilikuwa ni ndogo zaidi ya punje ya haradali. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatamani imani zetu tuzitumie kubadilisha kila aina ya tatizo ambalo tunalokutana nalo. Ndio maana amesema hivi, hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu, sio kwa Mungu. Hiyo Mungu kashamaliza. Kwa maana nyingine, Mungu hahusiki na utatuzi wa mambo yote. Kwa hiyo niongee sentensi kubwa. Mungu hahusiki na utatuzi wa matatizo yako yote. Wewe ndio unatakiwa utatue. Sijui kama nimeongea neno gumu sana. Sasa mtumishi, kwa tusimwombe Mungu. Utanielewa. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wangapi wanamuomba Mungu? Tuanzie hapo kwanza, ili uweze kunielewa. Si wote tunamuomba Mungu? Je, wangapi tumejibiwa maombi yetu na Mungu? Yote tumejibiwa au mengine hatujajibiwa? Kwa nini mengine hatujajibiwa, mengine tumejibiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote, ngoja nikwambie, Mungu hawezi kushuka juu mbinguni akaja Mtwivila hapa akaanza kutembea kila nyumba akishuhudia na kuhubiri watu. Ngoja nikwambie, Kornelio alikuwa ni mtu wa Mungu. Nikupe mfano mzuri. Biblia inasema hivi, alikuwa ni akida wa kikosi, alikuwa mcha Mungu, aliyetoa sadaka na kuomba kila siku. Mungu alimpenda yule mtu kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Haleluya. Mungu akataka ampe neema ya wokovu. Haleluya. Alikuwa ni mtu wa kawaida, sio kwamba alikuwa ameokoka, alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa dini, mwenye hofu ya Mungu, yani ni mtu wa dini tu, mshika dini mzuri sana. Haleluya. Alikuwa na hekima tu ya kidini. Mungu akataka amfanye azaliwe mara ya pili. Malaika akamtokea akamwambia, mtafute mtu anaitwa Simoni Petro, mtafute huyo mtu.
Haleluya. Wewe unafikiri kwa nini malaika asingefika pale akaanza kupiga injili? Kama malaika ameweza kushuka na kumwambia mtafute mtu anaitwa Simoni Petro aje akuambie akupasayo kufanya, kwani alikuwa anashindwa kumhubiria pale wamalizane naye pale? Haleluya. Kuna vitu Mungu ametuachia sisi kwa sababu ametupa hiyo neema na mamlaka hayo. Kwa njia ya imani hakuna neno ambalo litakuwa haliwezekani kwetu, ila ni hatua. Mungu asifiwe sana. Lazima uombee kuku, lazima uje kuombea simu, lazima uje kufanya hivi. Yaani hivyo ndio viwango ambavyo unatakiwa upitie. Na huwezi kuanza kupitia hivyo viwango bila kuanza kufanya. Sisi unanielewa? Huwezi kukaa siku moja ukasema tu leo nahisi na nguvu za kuombea mtu mgonjwa, ngoja nikaombee. Hakuna kitu kama hicho. Siku unapokutana mtu mgonjwa, ngoja nikubandikie mkono, Mungu atakuponya. Swala la kupona sio la kwako. Ngoja nikupe mfano. Kulikuwa na mtumishi mmoja, huu mfano niliusikia sehemu, niliupenda. Kulikuwa na msiba umetokea, akasema ngoja niende msibani. Akafika pale, akaona watu walikuwa wanalia sana. Akahuzunika. Akajisikia kumwombea yule mtu. Akasema watu wanaaga pale, akasema, yani akasimama tu from there akasema mimi naomba nimwombee huyu mtu afufuke. Lakini kabla sijamwombea naomba hii jeneza liingizwe ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akaingia kule ndani akaanza kuomba. Sijui ujasiri ulitoka, akaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, swala kwanza likapita, la pili. Baadaye ni kama vile imani ikaanza kuyeyuka. Sasa masaa yote haya Yesu alikuwa anasema tu inuka, mtu anainuka. Mimi masaa 5 hapa ngoma imegoma. Akaambia wote wako ndani funga macho, watu wakafunga macho. Akaomba, baadaye akaangalia hivi wanafunga macho. Akakimbia. Akana kimbia, watu wakaanza kumkimbiza. Yeye alifikiri kwamba watu wanamkimbiza wamkamate. Kumbe wakati anakimbia yule maiti kule ameamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu walikuwa ni kama wanashangaa, wanashangilia, wanakimbia, lakini yani unajua watu kama mtu amefufuka, kama alikuwa rafiki yako lazima ukimbie kidogo, ukakae kidogo pembeni, alafu unaanza kurudi pole pole. Sasa hivi kumbe katika mazingira hayo watu walikuwa wanakimbia, sio kwamba walikuwa wanakimbia wanamkimbiza yeye, walikuwa wanakimbia baada ya mtu kufufuka. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Lazima uamue kuibadilisha hiyo hali unayopitia kwa njia ya imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Mungu ametupa uwezo huo. Yesu anasema hivi, halitakuweko neno lisilowezekana. Hebu ingia kwenye akili yako fikiria hivi, halitakuweko neno lisilowezekana. Kwa kweli nikifika hiyo watu wanasikia hasira kwamba kwa nini mambo mengine kwako hayawezekani? Haleluya. Jiulize kwa nini mambo mengine kwako hayawezekani? Yesu akatoa jibu pale mwishoni akasema hivi. Najua wote walikuwa wanajiuliza hapo sasa mbona sisi haiwezekani? Unajua Yesu akajibu pale pale akasema hivi mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jana kuna mahali nilikuwa nafundisha, akasema hivi. Kwa nini nataka uombe mara nyingi zaidi? Sawa eh? Kwa nini nataka uwe na tabia ya kuomba? Kwa nini tusiombe mara moja? Lazima tuombe tena? Kwa nini mpaka tufunge siku 7? Kwa nini lazima mpaka tufanye hivi? Kwa nini lazima? Haleluya. Haleluya. Kuna vitu Mungu hawezi kukupa kwa sababu huna uwezo wa kuvibeba, hata kama ni haki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kadri unavyoomba unatengeneza msuli wa imani ndani yako wa kuvipokea na kuvimiliki visikuletee shida yoyote. Ngoja nikwambie, kuna baadhi ya vitu ni vizuri ila vinaweza vikuletea shida kama bado imani yako ni ndogo. Haleluya. Kama leo hii Mungu ataachilia upako wa kutembea juu ya maji kwako. Sasa yote unaelewa. Kwa unaweza ukawa usio mshirika wa PHM ukaanza kufungua huduma yako. Tena sio mbali hata hapo tu pembeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anaona huyu mtu kwa viwango hivi, ngoja aendelee kuomba. Kwa sababu kuomba kunamfanya mtu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajawahi kuwajibu watu ambao sio wanyenyekevu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuomba mbele Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Mpaka watu wamtafute nani? Mungu. Ni kweli wameokoka, ila kuna mambo kwenye maisha yao hayawezi kutokea kwa sababu bado hawajafikia uwezo wa kubeba majibu ya yale mambo. Kwa hiyo lazima waendelee kumtafuta Mungu, wamtafute Mungu, waweke mizizi na kina kirefu, ili Mungu anapoachilia majibu hakuna shida inayotokea yoyote. Haleluya. Jamani, ngoja niwaambie, hakuna mtu ambaye hapendi sifa hapa duniani. Mimi ni mmoja wapo, napenda sifa. Na wewe ni shahidi kwamba unapenda sifa. Sawa eh? Na hiyo ni asili yetu, tumepewa kwa sababu Mungu anapenda sifa. Sawa? Na Mungu ametuwekea hivyo na ametupa amri kwamba sisi tunyenyekee, yeye tumtukuze. Sio kwamba Mungu amekutega. Sasa unanielewa? Wewe unapenda sifa, naye anapenda sifa. Kwa akifanya jambo kwenye maisha yako, anataka wewe usijirecognize. Si ndio lugha gani? Usijitambue juu ya ile ufanyikaji wa lile jambo, umtambue yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio kazi ndogo. Hebu naelewa? Hiyo sio kazi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Jamani, sio mimi ni Bwana tu. Sio rahisi. Unaweza kusema mdomoni sio ni Bwana, lakini moyoni unasema yeah. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Ili kufikia hivyo viwango vya kumtambua Mungu kwenye kila jambo, maana lazima uwe na mizizi mirefu ya kumjua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wanaoomba Mungu asababishe matokeo kwenye maisha yao, Mungu huwa hasababishi, kwa sababu wale watu hawajataka kwanza kumjua Mungu anayesababisha matokeo. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anatamani mambo yote yanayopitia kwetu yawezekana. Sio jamani, swala la Mungu kuweza mambo yote hilo limeshaisha, hilo linamhusu yeye. Ametuachia sisi tuyaweze mambo yote. Haleluya. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mazingira, kwa mfano, unaweza kuwa umekaa nyumbani mwako usiku umelala unasikia kuna vitu haviko sawa. Yaani mimi huwa nashindwa kuelewa kwamba nini kinatokea mpaka unashindwa kukemea. Kwamba unaona kabisa hapa mbona kama leo sipaelewi humu ndani. Unapata hofu. Mimi nimejifunza hiyo kitu wakati zamani nilipokuwa mdogo. Babangu alikuwa siku akisafiri tu vita inanuka nyumbani. Kwa usiku kucha mama anaomba. Siku moja mpaka baba akasema, hivi kwa nini hao hii vita haitokei nikiwepo? Haleluya. Usiku kucha mamangu anaomba, usiku kucha. Kila siku anaomba, katika kila siku, yani ni vita, ni vita kila siku. Haleluya. Siku ikatokea tumeumwa, siku moja nimeshangaa nimepigwa na kitu fulani hapa, nilikuwa mdogo nimepigwa na kitu fulani kifuani, kifua kimebana. Tulikuwa sehemu fulani huko milimani, huko kuna wachawi wa kufa mtoto Morogoro. Kwa hiyo yani ghafla tu. Nilikuwa karibia kufika tu nyumbani, mama akaniona akasema, "Njoo, ingia ndani. Bandika mkono pale pale." Hakuna negotiation, hakuna cha kujiuliza, ni kuanza kukemea kwa imani. Na vitu vilikuwa vinafanyika, hakukuwa na haja kwenda hospitali. Kwa maana kifua tupeleke hospitali, hakukuwa na hiyo haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kufanya mambo yote na ikiwemo ya kisayansi. Sawa eh? Mtu akasema tu kwa sababu ni malaria hii, ngoja tuende hospitali, usiombe. Ni vizuri kwenda. Ila wakati mwingine tunadhibiti malaria kwa njia nini? Ya maombi. Yaani kama unaamini utapona, unapokea uzima wako. Ukisema nikienda hospitali, sawa, na kwenye utapona. Kwa hiyo utakao uangalie niende hospitali au niombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 16. Mstari wa 33. 33 maandiko yanasema, Yohana 16 inasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote tunayojifunza au ambayo Kristo aliwaambia wanafunzi ili wawe na amani, maana aliwapiga biti, aliwaambia mambo mengi magumu. Akawaambia jamani, hayo nimewaambia ili muwe na amani ndani, sio muwe na amani tu ndani ya Kristo. Haleluya. Tumejifunza imani katika Kristo. Kwa ndani ya Kristo ili tuwe na amani.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa tunatakiwa tuelewe kwamba Mungu ametupa imani ya kubadilisha mambo yote. Yote. Mimi mchungaji wangu nilipookokaga alinifundisha hivi: wewe jambo lolote omba, swala la kutokea sio swala lako, wewe omba kwa imani. Mgonjwa kapona sawa, amekufa sawa, wala usivunjike moyo. Wewe omba. Haleluya. Haleluya. Kwa naomba katika jina la Yesu. Nimeomba nifaulu nikafeli sawa, ila nimeomba. Ikitokea jingine naomba. Akitokea mtu anaumwa naomba. Kila kitu naomba kwa sababu naamini kwamba majibu yatatokea. Kwa majibu yasipotokea hilo swala linihusu, hilo ni swala la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili utengeneze imani inayoweza kufanya mambo yote, lazima imani yako, tunahama sasa hapo, imani yako itokane na neno la Mungu. Hiyo sentensi iandike. Yaani hatuamini vitu ambavyo tumejitungia kwa maana nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuamini vitu ambavyo tumejitungia kwamba sasa hapa ngoja nijitafutie tu kwa pointi kwa kusimamia. Lazima tuamini kile ambacho Mungu amesema. Ukiamini kile ulichojitungia, unakuwa hauna garanti ya kuwezesha hicho unachokiamini kufanyika. Unanielewa? Ukiamini kile ambacho ni neno la Mungu, maana kwa sababu tumejifunza Mungu ni mwaminifu na sio muongo, nini kinatokea? Maana lazima kifanyaje? Kitokee. Haleluya. Kwa katika pointi maana yake ni kama Mkristo, tafuta kujua Mungu amesema nini juu ya kila jambo unalopitia. Haleluya. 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 Juu ya kila jambo unalopitia, tafuta kujua Mungu amesema nini. Ukiwa unaumwa, Mungu amesema nini? Ukilala njaa, Mungu amesema nini? Ukiwa una kazi, Mungu amesema nini? Kwenye masomo, Mungu amesema nini? Sio kwamba kuomba bila kujua vitu ni vibaya, ila unakuwa unaomba maombi ambayo hayana backup nyuma yake. Sasa backup tunaelewa? Hayana kitu kilichoshikilia nyuma yake. Yanaweza yakapeperushwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Haleluya. Lazima uamini neno la Mungu. Kwa maana nyingine, neno la Mungu ndiyo liwe chanzo cha imani. Kwa dunia inasema, oh, wanalalamika, lakini wanasema neno la Mungu linasemaje hapa? Hapa linasema hivi. Mimi nitafuata neno la Mungu nacho sema. Haleluya. Wewe si binadamu, upo hapa hapa. Watu wanaumwa corona na kufa. Katika mazingira hayo hayo unasema jamani, na mimi nipo hapa duniani. Je, niamini kwamba nitakufa au niamini kwamba nitapona? Kwa lazima utafute kile ambacho Mungu amesema kuhusu hali zote ambazo unazipitia. Haleluya. Kwa hiyo jamani, hiyo sentence inatupa sisi assignment ya kuinvest muda wetu mwingi kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So, Mungu alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani, utafakari maneno haya mchana na nini? Muda wako mwingi tafuta kwamba Mungu amesema, sio mpaka siku umebandwa kwenye kona unaanza kufungua Biblia, Mungu wangu, Mungu wapi kuna andiko nisimamie nalo kwenye maombi. Hutaweza kulipata, hautalipata. Haleluya. Lakini tafuta, jenga tabia kwamba Mungu nataka nifundishe. Hebu ngoja nisome hapo. Ngoja nisome hapo. Soma, tafakari. Kuna siku katika mazingira fulani Mungu atakukumbusha kwa sema anasema hivi. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio imani inayoweza kusababisha mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yetu haitaki kutokana na wewe mwenyewe, yaani huwezi kujitengenezea imani. Haitaki kutokana na mazingira fulani, hali fulani. Kwa sababu mwaka huu mvua zimechelewa, basi Mungu atusaidie, tunaweza tukapata njaa sana. Unajua siku moja nilikuwa juzi nilikuwa nimeenda nyumbani, na watu wanalalamika sana, mvua jamani, mvua ni Mungu wangu, mwaka huu itakuwaje?
Nikamwambia kwani miaka yote huo Mungu anamwambia mvua itakuja mwaka huu? Huwa mnasema tu mwezi wa 11 mvua zitaanza kunyesha. Si ndio? Swala ni mwezi wa 11 au swala mvua inyeshe? Hivi tujiulize jamani. Tatizo mvua inatakiwa inyeshe au inatakiwa inyeshe mwezi wa 11? Nikamwambia mkalime kwa sababu Mungu akiamua kuleta mvua hata mwezi wa 7 inanyesha. Haleluya. Wapi mvua zinanyesha au unalima sasa hizi mvua zinanyesha unalima. Ndio usitaki, yani kinachotakiwa kufanyika maana unataka ujue kwamba Mungu amesema nini. Haleluya. Mungu ameweka amri kwamba kutakuwa na majira ya kiangazi na majira ya masika, si ndio? Mungu hawezi kuacha watu wote wafe hawa. Kwa hiyo hata kama mvua haitanyesha kwa kiwango kile, watakaomwamini Mungu kwamba mwaka huu tunamwamini Mungu sitakufa na njaa, hawatakufa na njaa hata mvua isiponyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa unachokiamini lazima kiwe kimebebwa neno la Mungu ndani mwako. Usitunge mashairi yako, usijitungie imani yako mwenyewe ya kusimamia. Uamini maneno ya Mungu yazalishe imani ndani. Tusome neno la Mungu. Haleluya. Kwa kama huna Biblia, katafute hela ununue Biblia, usome maneno ya Biblia yangu mimi mwaka 2011. Siku niliokoka nilikuwa namsomea mchungaji Biblia. Sasa Biblia nilikuwa nagongea gongea. Nikasema hii haitakiwi. Kwa nikatafuta hela kwa nguvu zangu nikaenda dukani. Haleluya. Nikawa nasoma neno la Mungu. Nikawa simsomei tena mchungaji kwa sababu assignment ilikuwa ni kumsomea mchungaji. Nikirudi nyumbani namsomea nani? Na Biblia zile za kuongea kanisani. Kwa hiyo nibebe Biblia zote nazo nyumbani. Nikawa nasoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikwambie, mtu anayesoma neno la Mungu ni tofauti na mtu ambaye asome neno la Mungu. Ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio chakula chako cha roho yako. Wewe unakula ugali na maharage, unakula nyama, unapata nguvu. Ili roho yako iwe na nguvu ya kumshinda shetani na dhambi na vishawishi vyote vya ibilisi, lazima nguvu hiyo itokane na neno la nani? La Mungu. Zani ushindi kwa nguvu tu, si pombe mimi, si utaenda tu kama una neno la Mungu, utaenda. Haleluya. Haleluya. Yaani unakuwa kama utaki ila utaenda tu kwa sababu hakuna kinachokuzuia. Ndio maana Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Hajaliweka neno lake moyoni mwake kujifurahisha, anasema ili nisitende dhambi. Hakuwa anajifurahisha tu neno la Mungu likienda ndani mwangu. Alikuwa anataka asitende Mungu nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tunachokiamini kitokane na neno la Mungu, kwa sababu sema kwa sababu neno la Mungu linadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitoa uaminifu wa Mungu, sifa nyingine neno lake ni kwamba linadumu milele. Sio kwa sababu tu Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, kwa sababu linadumu milele. Kwa akisema hautakufa, maana yake wewe ukifa hilo ni swala lako, ila yeye alishasema hauta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunatakiwa tuliamini neno la Mungu kwa sababu lenyewe linadumu milele. Mambo yote yatapita, maandiko yanasema mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana ladumu milele. Katika mazingira yote yale, kila kitu kinaweza kikabadilika, ila neno la Bwana halibadiliki. Kama utaamini mambo mengine, na yenyewe yanabadilika. Ukimwamini mzazi, kesho kubadilika. Asema mtoto sitaki mazoea, unabidi ukae pembeni. Utamwamini nani? Ukiamini mfumo, mfumo unabadilika, si ndio? Kaingia rais wa awamu ya sita akasema hivi na hivi. Sasa jamani, sisi inakuwaje? Sisi wengine hilo swala kuhusu ni kwamba mfumo pale umebadilika. Kwa kama unataka uwe salama, liamini neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu lenyewe linadumu milele. Kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Warumi kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo mtu ili aweze kuokoka lazima ahubiriwe habari ya kumwamini Kristo, si ndio? Apewe neno ambalo litamfanya amuone Kristo ni wa thamani na ampokee awe Bwana Mwokozi wa maisha yake, ndipo ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa lazima imani yako itokane na neno la Mungu. Jambo la pili, nguvu ya pili Inaitwa nguvu ya ukiri. Ukiri. Nimesema jambo la kwanza, ili uweze kusababisha mabadiliko kwenye maisha yako lazima uwe na imani katika Kristo, si ndio? Jambo la pili tunasema lazima ukiri, uwe una uwezo wa kutamka yale mambo ambayo unayataka. Hapa sasa naomba unielewe, kwa sababu kwenye imani inaweza kuwa ni rahisi sana, ila hapa ni kidogo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ambalo unalitamka huwa linakuwa sehemu yako ukilitamka kwa imani. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nitaamua tu kukiri sitakuwa na imani, au mimi nitakuwa nitaamua kuwa tuna imani sitakiri. Hivi vitu viwili lazima uvibebe uendane pamoja. Haleluya. Lazima uamini. Lakini ili imani yako ifanye kazi lazima ukiri unachokiamini. Haleluya. Haleluya. Lazima ukiri kile unachokiamini, uanze kukitangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kukitangaza, uanze kukizoea kwamba kipo hata kama hakipo. Haleluya. Haleluya. Kukiri au kutamka ni kitu kama sumaku. Sawa eh? Ni kama sumaku ya kukivuta na kukitoa kitu ili kitokee. Utanielewa? Kukiri ni kama sumaku ya kuvuta kitu kitokee. Yaani imani inaumba jambo ila linakuwa limefichwa. Unanielewa? Linakuwa limefichwa, si ndio? Ukikiri ni kama sumaku, unavuta lile jambo kule lilipokuwa likujie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapookoka huwa kuna mambo mawili yanafanyika. Lazima ujue hivi. Mtu anapookoka lazima kwanza, huwezi kumwambia njoo tuongoze sala ya toba. Unamwamini Yesu ndio? Lazima kwanza wokovu aupokee kwa njia ya haki. Unajua maana ya haki? Haki ni kitu ambacho unastahili, sawa? Kwa unapomwamini Kristo unakuwa unastahili kupata wokovu. Haleluya. Haleluya. Sasa ule wokovu ili uwe wa kwako, uwe halisi, uwe mali yako, udhihirike, kwa sababu umeshastahili ila hujaupata. Yaani kwa maana nyingine kuna watu wanakuambia umeokoka, ndio nimeokoka. Unamwamini Yesu, ndio namwamini. Wanaomwamini Yesu mtaani ni wengi mno, ila waokoka ni wachache. Uongo kweli? Si ndio jamani? Yaani wengi, na mimi namwamini Yesu, mimi namwamini Yesu, ndio umeokoka? Asijajua ila mimi namwamini Yesu, mimi namwamini Yesu. Kumwamini Yesu hakukufanyi uokoke. Kinachokufanya uokoke ni kukiri kile ulichokiamini. Haleluya. Ndio maana wote hapa, wote siku tunaokoka kuna maneno tuliambiwa tuyafuate. Haleluya. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yaani ukiongea vile ni kama unaimba wimbo, ila kuna vitu vinafanyika ulimwengu wa roho, unaokoka kweli. Na ndio maana tangu siku ile mpaka leo uko mahali hapo. Kama ungekuwa unaigiza usingekuwa mahali hapo. Haleluya. Kwa ile imani iliyokuwa ndani mwako baada ya kukiri ikawa halisi, sio halisi tu, ikawa halisi kwako. Ndio maana ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale mambo unayoyahitaji, yale mambo unayoyaomba ili yatokee kwenye maisha yako, lazima uyakiri. Haleluya. Lazima uyatamke. Nimesema kukiri ni kama sumaku ya kukuta mambo yatokee. Kwa unapotamka kwamba kiwe hiki, ngoja niseme, huwezi kukiri kitu ambacho hukioni. Sawa? Ngoja tusome kitabu cha Waebrania ili uweze kunielewa, tuende vizuri. Kwenye swala la imani, hii Waebrania tunaijua sana, tumeimba sana, tumehubiriwa sana imani ni nini? Hii sura ya 11 inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mimi huwa nachanganyikiwaga sana nikisoma mstari kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mtu mwenye imani huwa ana uhakika wa kitu ambacho hakijatokea, kwamba kitafanyaje.
Ni bayana. Unajua maana ya bayana? Bayana ni kama imani inawakilisha kitu kisichoonekana. Maana nasema hivi, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa njia ya imani pekee tunaweza tukayaona mambo ambayo hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya imani pekee tunaweza tukaiona miujiza ambayo haipo. Kwa njia ya imani pekee tunaweza tukauona ushindi ambao haupo, sio kwa njia nyingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aweze kupokea muujiza wake, ili aweze kupokea ushindi, aweze kusababisha mabadiliko, lazima aamini. Kuamini ni kukiona kile kitu unachokitaka. Ili kitokee, lazima utamke. Kwa kutamka ni kama unakiita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tuombe, kwa sababu kuamini tu hakutoshi, lazima tutamke kwamba jambo hili liwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mithali 18:20 nasema mauti na uzima huu katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Yaani ukitaka kufa unaweza kusema tu nife na unakufa, na ukitaka kuwa hai unasema niwe hai, unakuwa hai. Sio shetani anakuua, wewe unayejiua mwenyewe. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima ujue kwamba assignment au kazi ya kutamka vitu vitokee kwenye maisha yako ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya hili jambo, lazima uanze kulitangaza lile jambo kwamba lipo, kwamba limetokea. Ngoja nikwambie, tunapoomba huwa sio ndio wakati ambao tunatengeneza mambo. Si unanielewa? Ngoja niongee vizuri kwa sentensi nzuri ya Kiswahili. Tunapoomba huo sio wakati ambapo huwa ndio tunafanya mchakato wa jambo litokee. Sawa eh? Jambo huwa linatokea wakati unaamini. Haleluya. Haleluya. Yaani kwa mfano unakutana na mgonjwa. Mgonjwa huwa anapona. Nitumie Kiswahili kingine. Mgonjwa huwa uzima wake na uponyaji wake umeshafanyika tayari wakati anaamini kwamba atapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ule uponyaji uwe halisi kwake na sisi tulioko nje tuuone, tunatakiwa tumwambie katika jina la Yesu, pokea uponyaji. Haleluya. Sio unanielewa? Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba ushindi wako huwa unatokea pale tu unapoamini kwamba nimepokea ushindi. Pale tu. Ila sasa ili ushindi uonekane lazima uanze kuutamka na kuusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kukiri sio kwamba ni nyongeza ya ninachozungumza. Ninachozungumza ni kwamba lazima uamini na lazima ukiri. Ndio maana mtu anayeamini tu hapokei wokovu mpaka akiri. Na anayekiri tu bila kuamini, sasa mtu anayeimba nyimbo tu za kawaida anaondoka. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kukiri kwenye mazingira yote unayopitia kwamba katika hili jambo nitatoka. Wewe nikupe ushuhuda mmoja. Kipindi fulani nilikuwa chuo mwaka wa kwanza. Nilipitia changamoto. Kuna siku moja ilitokea nilipitia, ilikuwa ni siku ambayo nataka nifanye mtihani. Ilikuwa ni test. Ilikuwa ni saa 4 kamili. Mpaka saa 4 kamili mimi nilikuwa nimekaa bwenini. Kikawaida natakiwa kuwahi dakika 15, ujue na venue utakaa venue gani, kiti chako kiko wapi, si ndio? Yaani uwe kwenye mazingira, mimi nikawa, yaani si nilikuwa najiamini na kuna mwenzangu nilikuwa nimekaa naye bwenini ambaye tunafanya naye mtihani. Kwa hiyo tuko wawili tutaenda tu venue tunaijua, sawa eh. Dakika saa 4 tukatoka kiti tunakimbia, tulikuwa mbali kama hapo tuna pale. Cha ajabu nimefika kama pale eti nikakumbuka nimesahau saa kichwa. Nikarudi kuchukua nini? Saa. Nimeshuka pale chini simuoni mwenzangu. Na ile venue ambayo nilikuwa nafikiria natakiwa niingie nikafanye mtihani sio venue hiyo. Kwa kila venue nikienda naona watu wengine. Ha? Dakika 5, 10, 15, 20, dakika 45 zikaisha. Niko nje nazunguka natafuta venue.
Sana. Niko nje nazunguka. Hatua ya mwisho nikasema ngoja niende kule mbali kwenye venue kule mwisho. Ninasogea tu nikamwona yule mwalimu wetu pale nje ndo anatoka na karatasi anaondoka nazo shakusanya. Nilichofanya nikaenda ofisini kwa mwalimu. Yaani nikafika mwalimu kabla hajafika ofisini mimi nikawa nimeshafika pale. Eh, vipi? Msifanye mtihani. Kwa nini? Ah, nimesahau venue. Akacheka sana. Umesahau venue? Sikutangaza kwamba kuanzia herufi fulani mpaka fulani mtakaa venue fulani na hivi mpaka hivi mtakaa venue fulani. Aliposema tu hivyo nikakumbuka hadi siku aliyotangaza na nakumbuka venue yangu aliyonipangia kila kitu. Na sio kutangaza tu, na alibandika kwenye bao za matangazo kwamba hawa nao watakaa chumba namba fulani. Nikasema kwa kweli mwalimu, nakumbuka, ila sijui nini kimenitokea, sijaelewa kilichonitokea. Akasema mimi sina la kukusaidia, basi nadhani utakuwa unamaliza chuo kwa staili hiyo. Mimi nikaondoka nikaenda zangu hostel. Sasa na vipi pepa imekuwaje? Ah, nikamwambia sisi sijafanya pepa. Acha utafanya tu kwa watu wewe unatuzuga tu nini? Nikamwambia wewe sijafanya. Baada ya muda fulani wakaamini kama sijafanya pepa kwa sababu nikawa nishakuwa mnyonge. Sielewi nifanye nini. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza kuhusu kukiri. Haleluya. Yule mwalimu alikuwa akiongea mara moja amemaliza, hajai kucheka na mtu, very straight to the point. Yaani halikuwa sumbu. Yaani akisema ni A ni A, hamjaenda wote anaachana nyinyi. Kwa siku ya kwanza ile nikamfuata jioni, nikamwambia, akasema vipi? Ndio mrudi tena? Ah, wewe tushamalizana. Sina muda wa kutunga tena mtihani kwa ajili ya mtu mmoja. Unaenda kulipa mimi kutungia mtihani? Yaani huna cha kujitetea. Nikasema mwalimu nisamehe. Nikusamehe sana nikusamehe. Mimi kwanza hujanikosea kwa sababu mtihani wa kwako ulijikosea mwenyewe. Basi hiyo barua usiniandikie mimi. Andikia Senate, yani University of Dar es Salaam, andikia Senate pale ambapo Kikwete anakaa mara moja kwa mwaka ile Senate yake. Waombe kufanya test. Kwa ile barua ilikuwa na anwani kama saba, ile page ya kwanza yote ina anwani kupitia kwa coordinator, sijui nini, principal wa chuo mpaka ifikie kwa chuo. Nikaandika. Akasema, niko pale, akasema umeandikaje? Nimekwambia uandike hivi. Haya, shauri yako, nimeshajifundisha chuo mwenyewe. Nikamnyang'anya karatasi, akaondoka nayo. Akarekebisha, kaandika hivi na hivi. Nikaenda tena nikaandika, kesho yake wiki nzima anisumbua. Nikampigia simu mama. Nikamwambia, mama akasema, usijali mwanangu, utamaliza tu chuo. Hiyo litapita. Nilikuwa simuelewi. Yaani anaongea vile kirahisi wakati mimi huku nina hustle. Haleluya. Kumbuka niko first year, yaani bado ndo yaani hujafanya hata mtihani hata UE moja, mtihani mmoja ndio semester ya kwanza, hujui chochote kuhusu chuo. Unakutana mazingira kama kuna siku nimeenda ofisini kwake, hiyo siku sitaisahau. Nimeenda pale nikawa nalia. Akawa unalia unaletea uchulo, unalia nini toka nje? Alinisukuma nje kwenye mlango. Nikatoka pale nje machozi yanatoka tu. Nimekata tamaa. Nje nikakuta wanafunzi wamejaa, wanasubiri kuingia kwenye venue fulani, nimejaa pale, nalia. Nikaondoka. Jioni karudi mchana, akasema umekuja tena? Ah, karibu. Mimi natoka, akatoka, akaniachia ufunguo. Kwa sababu unapenda sana kukaa ofisini kwangu, ukichoka utafunga utaniachia ufunguo. Akaondoka. Nilikaa pale saa nzima, akarudi nikampa funguo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya pale, siku moja nikaongea na mamangu. Mamangu akaniambia nakuombea. Aliponiambia nakuombea, kuna kitu nikasikia ndani mwangu kwamba hili jambo sio jambo la kawaida. Kwanza, kwa nini mimi nikasahau venue, nikasahau chumba changu cha mtihani? Nikajiuliza hilo swali, nini kimetokea? Yaani kurudia saa ilikuwa na umuhimu gani kufanya mtihani? Mbona mimi nafanyaga bila kuwa na saa? Siku hiyo nikaenda kwenye maombi. Nikaomba, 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 nikarudi. Yaani ibidi nichukue maombi special kuombea ile swala mpaka liishe. Baada ya wiki moja, bado kama kuna wiki moja niingie kwenye mtihani wa mwisho. Kwa hiyo mtihani test ya mwisho sijafanya, kwa pale nawekewa dash. Siku moja nikasikia ndani mwangu nikasema hivi. Ngoja nikwambie nilichofanya, nikachukua karatasi. Nikachora picha yule mwalimu. Nikachora tu mchoro wa mama. Ilikuwa ni mwanamke, nikaandika na jina lake. Nikaenda kwenye maombi nikasema, Mungu, mimi tangu nimeanza kusoma hakuna mtu ambaye kunisaidia zaidi ya wewe. Form 1 mpaka form 4 nisaidia nikafaulu. Form 3 form 6 nisaidia nikafaulu, ukanileta chuo. Chuo sijajileta, ulinileta wewe. Na kuna sababu ya kunileta chuo. Kwamba huu ndio mwisho. Yaani sababu ya kuleta kote je kuishia hapo kwenye test 2? Hapana. Nikasema sasa ninatamka.
Nitakapoenda kwenye chumba chake sasa hivi ofisini kwake atanipa mtihani nifanye. Niwe nimejiandaa sijajiandaa, ila moment ambayo nitaenda ofisini nitafanya mtihani. Nikachukua ile karatasi na mimi nikasema namtiisha huyu mwalimu kuanzia sasa anyamaze kimya. Zilikuwa anwani ngapi? 7. Nikafuta anwani, nikachukua anwani zote nikatoa, nikaandika anwani moja ya kwake tu, ile barua nikamwandikia yeye tu. Nikafika saa 6, nikachukua simu yangu, nikaweka gunia, nikazima, nikachukua kalamu, nikaenda ofisini. Fika pale, kong kong kong, karibu. Shikamoo dokta. Marahaba. Kwa mara ya kwanza akaitikia, siku zote huwa haitikii, na ananijua nikishafika anajua huyu ndio fulani, kwenye dokta wake. Na pale nimekuja kuleta barua. Akachukua, akasoma. Kae pale nikupe mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachozungumza sio kwamba ni story ya mtu, ni mimi ninaongea hapa. Kaa pale nikupe. Watu ambao wamesoma chuo wanaelewa kitu kinachoitwa time yes, sawa eh? Mnapewa maswali, myajadili hata matano hivi. Alafu ghafla mwalimu anasema kile anasema fanya swali namba 1. Kwa kama leo swali ukuwa umelielewa kwenye discussion, umeanguka. Kwa hiyo ilikuwa matatu. Kwa mtihani ule uliofanya wenzangu nilipewa, ila mimi nilichagua swali pengine tofauti na wenzangu. Ni wiki nzima kumbuka imepita, sijasoma, sijafanya nini, na stress, yani nimechanganyikiwa. Nilipoambiwa kaa pale ufanye mtihani, nikakaa. Sema dakika 45 swali namba 2. Mimi sijui majibu yalitoka wapi. Ila mtoto nikawa nimemaliza, nikakusanya karatasi yangu pale. Matokeo ya mwisho kuja kurudi pale, marks 10 ya 15 nimepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofanyika baada ya kusema kwamba hii hali sio hali ya kawaida, lazima nitamke neno. Historia yule mtu ni kwamba kuna watu huwa wanaondoka wana disco chuo vile vile, yaani hivyo hivyo, yaani kama anacheka ndio unaondoka hivyo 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 kama unacheka. Kuanzia pale sijawahi kumchukia yule mwalimu, na kuna kitu Mungu alinifundisha sana kupitia yule mwalimu. Mpaka leo namuonaga rafiki yangu. Yaani kuna kitu alinifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo yote unayoyaamini lazima uyatamke ili yawe ya kwako. Haleluya. Lazima uyatamke. Kama ni uzima lazima useme mimi katika jina la Yesu nimepokea uzima. Kuamini moyoni tu haitoshi. Ndio maana tumesema watu wanaamini na kupokea haki, lakini wanakiri wanapata nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika ushindi wote unaotafuta, mabadiliko yote unayotafuta, lazima uamini kwamba haya mambo yanawezekana. Lakini kwa sababu yanawezekana, lazima niyatamke, niyatoe kule yalikojificha ili yawe halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekuambia muujiza huwa utokei au huwa utengenezeke wakati unatamka. Muujiza unatengenezeka wakati unaamini, ila unatokea wakati unatamka. Kwa ukiamini bila kutamka, maana yake muujiza umetengenezeka, umebaki huko huko. Haleluya. Haleluya. Muujiza umetengenezeka, umebaki huko huko. Kama ulikuwa unaona umepona katika ulimwengu wa roho, lakini wewe uko. Maana yake Kristo amemaliza yote. Kama ngoja nikwambie, Yesu ameshaokoa ulimwengu huu, ila watu wengine hawajaokoka. Yaani yeye ameshakufa kwa ajili ya watu wote. Si unanielewa? Kwa wokovu upo kwa watu wote, ila wao ndio bado hawajataka kuupokea. Kwa ili ule wokovu halisi kwao, ndio wamkiri Yesu, wamwamini Yesu na wamkiri, wanakuwa nimeokoka. Very simple. Unamwamini Yesu, unamkiri, unakuwa umeokoka. Unamwamini Yesu, unamkiri, unakuwa umeokoka. Kwa kuna mambo kwenye maisha yako au vitu vile kwenye maisha yako haviwezi kutokea kama bado hujachukua hatua ya kuvikiri. Kuvikiri ni kuviita vitu vilivyo mbali, nimesema mwanzo. Hauviiti from nowhere, unaviita kutoka kule ambako unaamini umeviona. Ngoja nikwambie kitabu cha Warumi sura ya 4. Uone hapo. Warumi sura ya 4 tunamalizia. Warumi sura ya 4. Kwa nini tunasema kukiri ni kuviita? Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Anasema hivi, Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na 21 anasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitoa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua ya kuwa Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hapa inazungumza habari za Ibrahimu, jinsi alivyokuwa na imani mbele za nani? Za Mungu. Anasema hivi, lakini akiiona ahadi ya nani? Kumbe Ibrahimu alikuwa anamuona Isaka kabla Isaka hajatokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alishaona kwamba mtoto wake yupo. Ahadi ya Mungu ya yeye kuwa baba wa mataifa imekuwa. Haleluya. Haleluya. Mungu hakuwa anamlazimisha Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anaamini. Alikuwa anaamini. Ngoja nikwambie hivi, just imagine Mungu amekupa mtoto, afu anakuambia kamtoe uwe sadaka. Afu wakati huo wanasema wewe utakuwa baba wa mataifa. Hivi unaelewaje? Yaani wewe kwenye ubongo wako unaelewaje kwamba huyu mtoto ambaye namtegemea ili awe kizazi changu kuwa baba wa mataifa, natakiwa nikamtoe tena? Nitakuwaje baba wa mataifa wakati huyo ambaye ndio chanzo cha mimi kuwa baba wa mataifa namtoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Ibrahimu alikuwa hataki kujua itakuwaje. Itakuwaje, nitazaa mtoto mwingine au vipi? Alikuwa hataki kujua. Ila anachoamini kwamba ahadi ya Mungu kwake ni halisi. Akasema hivi mstari wa 21, huku akiamini kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema usiamini kutoka sehemu yoyote, amini kile ambacho Mungu amesema. Hauamini vile ambavyo unahisi wewe. Hauamini hisia zako, hauamini maneno ya mtu, unaamini kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ushindi wako unatokana na vile ambavyo Mungu amesema. Na ndio maana nimesema tafuta kujua Mungu amesema nini kwenye mazingira yote tunayopitia. Mungu amesema nini nikiwa hapa? Kama Mungu amesema hivi, basi wewe unaamini vile alivyosema, na ukishaamini unaanza kukiri vile ambavyo amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika somo hili zima, imani ni kama jicho la kuyaona mambo yote tunayoyataka yatokee kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiri ni sauti ya kuviita vitu vyote vile tulivyoviamini kwamba vitatokea kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa usije ukajichukua, yani hakikisha vitu vyote unavichukua. Jamani, sijui Biblia imesema hivi, Yesu alituambia pale hakuna neno ambalo litakuwa haliwezekani kwenu. Kila usichague kwamba hiki nitaamini, hiki nitafanya hivi. Amini vyote kwamba vitawezekana na uanze kuvitamka vile unavyotaka wewe viwe. Haleluya. Haleluya. Kama unataka uponyaji, Mungu anataka uponyaji, nataka baraka, nataka hivi, nataka kazi, nataka vyote, sema. Mungu atavileta kwako kwa sababu umeamini na umevikiri, kwa maana ya kwamba umeviita viwe halisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukifikia hapo utakuwa na uwezo wa kupata ushindi juu ya kila jambo ambalo unafanyaje? Unalipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema mwanzoni kwamba Mungu ametuweka hapa duniani sisi ili kubadilisha kila kitu ambacho kinatokea. Haleluya. Unajua Mungu alimwambia Musa hivi wakati anavuka kwenye bahari ya Shamu. Ili ukumbuke hii sentence, alimwambia hivi. Wana Israeli wakalia, oh, kwa hiyo Mungu ametutoa Misri aje kutuua hapa. Yaani wakaeleza sababu zao nyingi, ni kama vile hapo wakawa wanamwekea Musa. Yaani kama vile Musa alikuwa anawaingiza chaka. Unaona nikisema hivyo? Yaani kama vile Musa alikuwa na mpango wake na Mungu kwamba hawa jamaa tukawateketeze jangwani. Kwa lawama zote kwa Musa, kwa sababu Musa ndo katumwa, anafanya ametumwa na Mungu. Yaani wakasahau yote. Wewe Musa umejifanya umetumwa ili uje kutuangamiza. Ona sasa Farao na majeshi yake anakufuatia. Yaani ndio umetuleta hapa. Wewe leo kalalamika lalamika. Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi. Yaani unalia hapa sio sehemu ya kulia. Yaani kwa maana nyingine Musa alikuwa na uwezo wa kufanya chochote pale. Unanielewa? Bila hata kumuuliza Mungu. Unanielewa? Kwani Mungu alitumia nini pale? Alimwambia Musa na nini? Kwani fimbo haikuwepo kabla ya pale? Si unanielewa? Kwa Mungu akamrudisha tena kwenye uwezo wake ule aliokuwa nao. Kwamba Musa, hapa hakuna kitu kingine ambacho kitatumika. Uwezo unao, fimbo unayo mkononi. Nyosha hapo hivi njia itokee muondoke. Haleluya. Kwa ule uwezo humo ndani mwako. Yaani sasa hivi tunataka utoke hapo ujue kwamba ndani mwangu ninao uwezo wa kubadilisha jambo lolote kwa sababu Mungu ameshaweka huo uwezo. Utakina kuanza kutafuta uko ndani mwako. Labda kama hujaokoka. Ila kama umeokoka uwezo uko ndani mwako. Mungu akamwambia Musa, tafuta jiwe, tafuta jiwe kubwa. Una nini mkononi? Nina fimbo. Si unayo? Fimbo ulikuwa nayo tangu zamani. Mbona mnalia wakati fimbo unayo tangu zamani? Hebu endelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uanze kuona kwamba kwenye maisha yako hakuna jambo ambalo linatakiwa lisiwezekane. Watu Lazima wajue kwamba kwako wanaweza wakapata majibu. Ni kwa sababu tu wakati mwingine unahisi kama vile huwezi. Haleluya. Ile inawezekana. Uwe kama mimi wakati naombea ile simu. Uwe kama mimi wakati naombea ile kuku. Ndivyo inavyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida imani huwa inakuwa. Siku ya kwanza utaomba kitatokea au kitokea kidogo, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, itafika wakati utahamisha milima na mambo ambayo hayatawezekana kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame tu.